Sasa wewe sauti yangu hauijui bwana?
Naijua ndugu yangu. Vipi?
Ehe, naona ulinipigia, ulinitafuta ukasema kwamba kuna taarifa zimekushangaza kidogo, taarifa zimekushtua kidogo, haujui ni nini kimetokea.
Ndio.
Yaani wewe mwenyewe ni kama vile umeshikwa bumbuazi ama umeshikwa na butwa.
Nimeshikwa na butwaa kidogo, hasa hasa kuhusiana na kinachoendelea huko Urusi baada ya kusikia kuwa Zelensky ameshaingia ndani ya mipaka ya Urusi. Sasa nikashindwa kuelewa nimekuwaje kuwaje na kuwa maafa yametokea kule.
Ameingia ndani ya mipaka ya Urusi au ameivamia Urusi?
Ameivamia Urusi, sio kuivamia kwenyewe, kuingia ndani ya mipaka. Ndio hivyo taarifa mimi nilivyoisikia.
Taarifa unatakiwa useme kwamba umesikia Zelensky ameivamia Urusi, sio ameingia ndani ya mipaka ya Urusi. Yaani kaivamia Urusi kama ambavyo Urusi alivyokuwa ameivamia Ukraine. Ndio taarifa zinatakiwa iwe hivyo. Ameingia ndani wapi?
Haya, sawa.
Ehe, ulikuwa unasema sasa ehe.
Nataka unipe taarifa sasa zaidi, ni nini kilichoendelea baada ya kuwa Zelensky ameivamia Urusi na madhara yameonekana. Je, Vladimir Putin ameongea nini au ameongea kitu gani?
Kwa kweli huenda pia Vladimir Putin mwenyewe ameshangaa pia kama ambavyo unavyoshangaa na wewe. Na kitendo hiki kwa kweli kimeishangaza sana Urusi.
Ndio.
Kimeishangaza sana Urusi, na Urusi amebaki ajui sasa, yani haelewi, yani haelewi nini kimefanyika na kwa nini Zelensky amefanya hivi. Yani Urusi mwenyewe haelewi. Na mwaka mmoja nyuma tuliwahi kuzungumza mimi na wewe Mwakilembe, ilikuwa ndani ya IBM Channel. Tukazungumza juu ya hatima ya vita vya Urusi na Ukraine. Tukazungumza pia kwa nini Urusi analemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Tukazungumza kwa nini Urusi analemba mwandiko kwenye barua ya msiba wakati hatakiwi kulemba mwandiko kwenye barua ya msiba. Matokeo ni kwamba tukamtahadharisha pia kwamba adui amepata nguvu. Tukazungumza mimi na wewe ya kwamba hapa never underestimate your enemy, usimdharau sana Zelensky kwa sababu amepewa aina 700 ya silaha.
Ndio.
Aina 700 ya silaha. Lakini pia vile vile Zelensky huyu amezunguka dunia nzima kuomba msaada. Lakini pia vile vile kauli ambazo amewahi kuzizungumza Stoltenberg na viongozi wa Umoja wa Ulaya na Bi Ursula Leyen pamoja na kiongozi wao anayefahamika kama Joseph Biden wa Marekani, ya kwamba Urusi ikishinda vita basi itakuwa ni hasara sana. Urusi ikishinda vita basi Ulaya haiko salama, lakini Afrika mtakuwa salama angalau, lakini Ulaya haitakuwa salama. Tukazungumza kwamba vita havina macho, vita havina mwenyewe, vita ni malengo na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Nikikumbuka kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Eugene Prigozhin, mzee wa mpekeche mpekeche, yaani dawa ya moto ni moto. Namzungumzia Prigozhin mwenyewe na rafiki yake Dmitry Utkin. Hawa ni waasisi wa Wagner.
Yeah.
Hawa ndio waliokomboa Crimea, hawa ndio waliokomboa, ndio wakombozi wa Bakhmut. Alivyokuwa Afrika, nadhani siku ya mwisho kabisa alikuwa ni Mali kule, alisema wazi kabisa kwamba Afrika inatakiwa ikombolewe.
Ndio.
Afrika bado haipo huru, Afrika inatakiwa ipiganie uhuru wake kwanza. Hii kauli hii pia aliwahi kuizungumza akiwa pale pale Bakhmut, akimlaumu sana Zelensky kwa kuwatuma wazee vitani, kwa sababu Wagner kama Wagner hawana muda wa kuwahifadhi mateka, kwa sababu hawana chakula cha kuwalisha mateka.
Ndio.
Na kauli wao wameirudia tena leo, wameizungumza huko huko Urusi, wamesema kwamba jamani, mtatusamehe duniani, hawa waliotuvamia sio wavamiaji, hawa ni magaidi. Kwa kweli hatuna muda na hatuna chakula cha kuweza kuwahifadhi mateka. Wamezungumza wazee wa kazi, kazi sio mandazi. Nazungumzia Wagner wenyewe. Mwakilembe, sasa nikupe kitu kimoja kwamba siku 5 zilizopita kama sio 7, Vladimir Zelensky, Myahudi wa michongo michongo huyu, Alivamia majimbo matatu ya Urusi. Majimbo matatu ya Urusi, matatu ya Urusi. Wanajeshi zaidi ya 1500 walipata nafasi ya kuingia katika ardhi ya Urusi kwa mara ya kwanza katika historia tangu Urusi atangaze dhama, atangaze balaa la kuvamia Ukraine mwezi wa pili tarehe 24 mwaka 2022. Zelensky amevamia, yuko ndani ya Urusi. Zelensky yuko ndani ya Urusi. Zelensky amevamia Urusi majimbo matatu. Jimbo la kwanza ni jimbo la Belgorod ambalo amekuwa akivamia mara kwa mara. Jimbo la pili ni jimbo la Bryansk. Huko hawajaingia wengi sana. Jimbo ambalo ndo kuna fukuto, jimbo ambalo ndo kuna hatari ni jimbo la Kursk. Kursk ni jimbo ambalo pia huko inasemekana pia kwamba kuna vinu vya nyuklia huko. Kuna vinu vya nyuklia huko Mwakilembe, katika jimbo la Kursk. Umoja wa Kimataifa, naomba kabla sijaendelea Mwakilembe, nisikilize vizuri kwanza na ndugu zako wanaukuu wa Mwafrika. Umoja wa Kimataifa Mwakilembe, Umoja wa Kimataifa waionya Urusi na Ukraini kuhusu mapigano yanayoendelea katika mji wa Kursk, usiguse kinu cha nyuklia ili kuepuka maafa makubwa zaidi.
Ndio, tunakusikia.
Hii maana yake ni nini?
Umoja wa Mataifa huo.
Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tayari vikosi vya Ukraine viko ndani ya Urusi katika mji wa Kursk, mji ambao una vinu vya nyuklia. Umoja wa Kimataifa umewaonya wananzengo, umewaonya Wanyankera kwamba wawe makini sana, wasije wakagusa, wapigane sawa, wasije wakagusa. Yaani Umoja wa Kimataifa haujalaani Haki ya Mungu. Umoja wa Kimataifa haujamlaani Zelensky kwa kuivamia Ukraine, ila Umoja wa Kimataifa umewataka tu, yaani umewataka wasije wakagusa vinu vya nyuklia.
Lakini kupigana waendelee kupigana.
Sasa hiyo ni ya kwa wao wenyewe. Rafael Grossi, mkuu wa shirika la Umoja wa Kimataifa la uangalizi wa nyuklia, amewashauri huu kumbe ni ushauri Mwakilembe. Amewashauri Urusi na Ukraine kutumia vizuizi vya juu zaidi ili kuepuka ajali ya nyuklia huku mapigano yakizidi katika eneo la Kursk nchini Urusi. Nimesema nchini Urusi. Sijasema nchini Ukraine, nimesema nchini Urusi, sijasema nchini Ukraine.
Nchini Urusi.
Grossi, mkurugenzi wa mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki, ameonya kuhusu ajali ya nyuklia ikiwa mapigano karibu na kiwanda cha nguvu ya nyuklia cha Kursk NPP yataendelea. Unakumbuka Zaporizhia pia kuna kitu cha nyuklia eh?
Zaporizhia ndio.
Mungu atusaidie Mwakilembe. Lakini mgonjwa amesema kwamba hamna shida, wao walipua hicho kitu cha nyuklia, madhara yataishia Ulaya. Sasa madhara yakiishia Ulaya tutaishije huku? Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, Ukraine amevamia Urusi. Wanajeshi 1000 mpaka wanajeshi 2000 kutoka mataifa tofauti tofauti, hususan mpaka wengine, kuna mpaka wa Afrika kule. Nimeona wa Afrika, nimeona Mwafrika kabisa, Mwafrika anaongea Kirusi, yuko upande wa Ukraine akigongwa nyundo, akigongwa nyundo ya kichwa
Okay. Anagongwa nyundo ya kichwa na nani?
na Wagner.
Kwa hiyo unataka kuniambia hao wanamuziki tayari wameshapelekwa pale na Vladimir Putin?
Yaani baada tu ya Zelensky kuingia kule kuvamia kule, baada ya Zelensky kuanzisha vita vya kukera, Zelensky si anamkera Putin, vita vya kukera, sawa. Siku hiyo hiyo Wagner waliokuwa Belarus waliambiwa waondoke waende wakaokoe jahazi. Wale si ndio wazee wa moto? Wale si ndio moto ni moto, mpekeche mpekeche, wazee wa kazi kazi, sio mandazi. Kwa hiyo Wagner wako pale na Urusi ameongeza wajeshi wengine. Hii Urusi ameita operation maalum ya kuwasaka magaidi. Ndani ya siku 4 zilizopita mpaka hivi ninavyozungumza, wanajeshi karibia 500 wa Ukraine wamekwisha uawa, na wengine kusagwasagwa, na wengine kupigwa nyundo za miguu, nyundo za vichwa, wengine kupigwa risasi hadharani, wamekwisha uawa. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba tayari Zelensky amevamia mji mwingine, na pia vile vile Zelensky ameongeza, nimeona msafara mrefu sana, mrefu sana nimeuona, mrefu sana wa wanajeshi. Wanajeshi wa Zelensky wakiingia ndani zaidi. Siku tano zilizopita Zelensky alipeleka wanajeshi 1000 mpaka 2000 ambao walizama ndani kwa kilomita 300.
Sure.
Mpanda mpaka Katavi ama Mpanda mpaka Sumbawanga ama utoke Babati mpaka Dodoma.
Kwa hiyo sasa Mpoki,
Naam.
kwa hiyo kuzama kwao kilomita 300 ndani ya Urusi, usalama wa Urusi ukoje sasa?
Wananchi wa Urusi wa eneo la Kursk, wa eneo la Bryansk na maeneo mengine walionekana kulalamika wakisema serikali yetu iko wapi?
Mm.
Where is the government? Wanalalamika. Serikali yetu iko wapi?
Mm.
Kwa sababu ukikumbuka ni kipigo kimetembea, ni makombora kwa mabomu, walizama kwa kilomita 300. Urusi baadaye ndo wanapeleka sasa wanajeshi wa Wagner wakafanye kazi. Kwa maana ni kwamba intelijensia ya Urusi ilikwama ama ilifeli, kama ambavyo intelijensia ya Israeli ilivyofeli Oktoba 7, 2023, kama ambavyo intelijensia ya Irani ilivyofeli mpaka kifo cha Ismail Haniyeh kikatokea.
Mm.
Intelijensia ya Urusi ilifeli mpaka hapo.
Mm.
Lakini tulishasema Vladimir Putin, why Vladimir Putin unalemba mwandiko kwenye barua ya msiba?
Yeah.
Tulishazungumza na Zelensky amesema hivi, amefanya hivyo.
Mm.
Mwakilembe, mwalimu neno la Mungu. Sitaki kuzungumza kwa maneno yangu mimi, nataka unisikie ambacho Volodymyr Zelensky amekizungumza mwenyewe.
Mm. Eh.
Amekizungumza mwenyewe, sijui nitakipata hapa tuone alikuwa anazungumza nini. Lakini amesema kwamba amefanya hivyo ili kumkera, ili Vladimir Putin na yeye apate kulionja joto la jiwe, ili Vladimir Putin apate kuonja utamu wa kuvamia wengine, ili kumnyosha Vladimir Putin.
Mm. Mm.
Na mwalimu, tushazungumza tukasema ya kwamba lengo la magharibi ni kuifanya Urusi isitawalike, ni kuifanya Urusi isipige hatua, kuifanya Urusi isiendelee, kuifanya Urusi ikwame.
Mm. Ni kweli.
Lakini Mwakilembe, ni kwamba sasa Urusi hii katika historia ya dunia, katika historia ya Urusi ifahamike.
Mhm. Eh. Mm.
Rais samahani, kabla sijaendelea katika historia ya Urusi, nisikize kidogo Mwakilembe. Rais Zelensky wa Ukraine amethibitisha kuwa Ukraine imeingia Urusi ili kuwakera.
Aha. Aha.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekiri kwamba mara ya kwanza kwamba jeshi lake linaendesha mashambulizi ndani ya eneo la Kursk magharibi mwa Urusi.
Ndio.
Katika hotuba yake ya kila siku kwenye televisheni ya tarehe 10 Agosti 2024 Jumamosi, Zelensky alisema jeshi la Ukraine linasukuma vita kwenye eneo la wavamizi.
Mm.
Haya yanajiri siku 5 baada ya Ukraine kuanza operation yake ambayo imeishangaza Urusi. Urusi mwenyewe kashangaa. Sasa wewe utaacha kushangaa Mwakilembe? Sio tu wewe, sio tu Urusi kashangaa. Watu wenyewe dunia nzima imeshangaa.
Ah. Mm.
Haya yanajiri siku 5 baada ya Ukraine kuanza operation yake ambayo imeishangaza Urusi na kusababisha watu wengi kuhama kutoka pande zote za mipaka.
Mhm.
Huko Ukraine, mji mkuu wa Kiev na katika mkoa wa Sumi ulikumbwa na mashambulio la anga la Urusi mapema Jumanne leo. Sasa Urusi anajibu mapigo sasa.
Mm. Mm.
Mwakilembe ni kimbembe, engulu mbembe, eindama ayali mwenda, wameamua wao kwa wao sasa kumalizana. Sasa Mwakilembe wengi na ndo wako pale. Na Urusi hii ni miaka tangu Urusi ivamiwe, ni miaka 80 imepita, na Ukraine ameingia kwenye rekodi ya magwiji wa vita duniani ambao wamewahi kuvamia Urusi.
Okay.
Sasa waliowahi kuvamia Urusi, Mwakilembe, nitaomba nizungumze wakati huo mwingine tena kwamba Zelensky amevunja rekodi ya dunia, rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na Vladimir na Adolf Alois Hitler. Ndo mtu wa mwisho kabisa, ndo mtu wa mwisho kuivamia Urusi, Adolf Alois Hitler.
Mm.
Mwakilembe, hoja